Cheza dhidi ya mabingwa watetezi Simba Sports Club. Kumbuka michezo mitano ya ana kwa ana ambayo wamekutana siku za hivi karibuni, Azam FC hajashinda mchezo hata mmoja. Simba wakipata matokeo ya ushindi kwenye michezo mitatu na sare zikiwa ni mbili. Mimi ni mwamuzi wa kati naitwa Oscar Nixon na hapa ninaye Steve Mwakipesile maarufu zaidi kama Steve Kulialia. Tazungumza naye mawili matatu, yeye ni shabiki mkubwa wa kutupwa na kugaragazwa kabisa wa Azam FC. Bana Steve, mambo vipi?
Niko vizuri.
Uko sawa sawa?
Mbona sema kutupa kugaragara?
Manake shabiki yani wewe Azam kweli kweli.
Shabiki yani, kwa hiyo kuna shabiki na kuna shabiki wa kutupwa na wa kugaragara. Kwa maana yani ni yule ambao shabiki aliyepitiliza ni yupi na shabiki ni yupi?
Ndio huyo. Ndio yani kuna yule shabiki tu hata ikipigwa hata imepigwa itajua yenyewe.
Lakini kuna shabiki yule hata kipigwa
Maumivu yani leo kesho kesho kutwa bado.
hata nyumbani kukaliki. Bana, namshukuru Mungu kwanza nashukuru Mpenja TV kwa interview yenu nzuri kwa kweli. Kwanza hongereni, mnafanya kazi nzuri sana. Maana nimeona kwenye top 10 ile ya vyombo vya habari kwenye YouTube mko nafasi ya 6, mko vizuri, hongereni sana. Na nawaambia msivunjike moyo, pambaneni, mpige kazi. Hongereni sana kwa hilo.
Shukrani. Mnakutana na mnyama Steve. Matarajio yako yakoje?
Mnyama ni mnyama ni mnyama tu, nyama ni nyama, nyama tu, nyama kama minyama mingine ambayo tunaweza tukala nyama. Mimi mnyama ni tishi na mnyama ni tishi, na nakuhakikishia kwamba ili nikwambie kabisa mnyama ni tishi, basi leo mnyama kaingia Mzizima Chamazi. Na kaingia Mzizima Chamazi, nataka nifute ule uteja ule wa kusema kwamba Azam anapokutana na Simba basi Azam anakuwa kibonde kwa mnyama. Lakini ndo nataka nimhakikishie leo kwamba mnyama katika uwanja wa Azam Complex hawezi kutoka.
Wewe unaamini mnampiga ngapi mnyama?
Sisi tunachohitaji ni pointi 3. Sisi tunachohitaji ni pointi 3, tumfunge 1-0, tumfunge 2-1, tumfunge 3-1, tumfunge 3-2. Sisi tunachohitaji ni pointi 3. Kwa sababu pointi ambazo tunaanza, kwa sababu hii tunaenda raundi ya 24. Pointi ambazo tunazo sisi raundi ya 24 afu tuna pointi 31 au 32 ni pointi ndogo sana kwa Azam, kwa sababu sio Azam, usimuona kama dude kama hii tumeshawekeza ile dude. Umeona ile dude? Ile dude ni bonge la dude, yani bonge la dude. Thamani yake ni bilioni 3.5. Bilioni 3.5 huyu mnyama. Hii nyama sio Aiga. Huyu mnyama sio kwamba labda ni Nissan. Huyu mnyama ni Benz. Jitu kama jitu ambao hii tunaweza kusema ni ndege ambao iko ardhini, sio ndege ya kupaa juu. Kwa hiyo nakuhakikishia Oscar Dickson, nakuhakikishia mnyama hatoki leo saa 1 hatoki, na nakuambia baada ya mechi nitaongea tena.
Kwa mpango manake Azam naitaka michuano ya kimataifa, au pia mna mpango wa kumvurugia mnyama manake kwamba asitetee ubingwa?
Brother, sio kwamba kwa sababu kwanza hata mwenyewe ana pressure ambao anakimbizana naye, akishinda leo ana gap ya pointi 8, na sisi tunataka ubingwa. Tatu tukikosa hata ubingwa basi tupate nafasi ya pili. Hiyo nafasi pili, kwa sababu mzigo alioweka Azam bwana ni mzigo mkubwa. Sio Azam FC, Azam TV, mzigo alioweka.
Azam TV hao.
Ukishika nafasi ya pili una mzigo mkubwa. Ukishika nafasi ya tatu una mzigo mkubwa. Ukishika nafasi ya nne una mzigo mkubwa. Mpaka yule anayeshuka anapata mzigo mkubwa.
Ana mzigo.
Sasa sisi tunataka tumalize top 3. Either tuwe wa, najua niwaambie tu ukweli na msemo ukweli mpenzi wa Mungu. Kwenye ubingwa sisi hatuna. Kwenye ubingwa sisi hatuna. Huwezi kumwambia kwamba Yanga apoteze mechi zote. Huwezi kumwambia Simba apoteze mechi zote. Ni ngumu. Ila sio tunacholia kwamba nafasi ya pili au nafasi ya tatu lazima tuipate. Sana sana nafasi ya pili. Ili tumshushe mnyama nafasi ya pili, tuende sisi nafasi ya pili.
Mna striker wa kumpita Inonga.
Hayo ni maneno tu, hata kwenye kanga yapo kwamba yeye Inonga si ndo yule ambao huwa anamkabaga sana Mayele mzee wa kutetema, au ni maneno tu kama maneno, hata kwenye kanga yapo. Lakini sisi tunakuambiaje, tuna washambuliaji wazuri na sisi tuna mabeki wazuri. Leo Agrey anaanza. Leo Agrey anaanza. So nakumbuka mechi iliyopita kati ya Agrey na mzee wa kutetema hivi alikuwa hajatetema, lakini mistake ndogo tu akatetema baadaye. Tuitumia sana ile mechi, ilituumiza mno mno.
Ile mechi
Ile mechi ilituumiza mno, hata mimi iliniumiza mno mno, vibaya mno.
ilikuliza ile.
Lakini watu wanasema eti mimi ni mnafiki tu, eti mimi Yanga. Mwambie hapana, mimi sio Yanga, sio mnafiki. Mimi lengo, kwa sababu Azam, Oscar Dickson, Azam ni brandi kubwa mno.
Mimi nikitembea mpaka hapa natembea hivi. Hii zote ni brand. Hii yote ni gari ambayo thamani yake ni kubwa. Waifanya vibaya. Nikikwambia Oscar, Azam ina kila kitu. Oscar, Azam ina swimming pool. Oscar, Azam ina uwanja mzuri. Oscar, Azam ina swimming pool nzuri. Oscar ina kila kitu Azam. Unataka nini? Azam isiyo ya kufika sasa hivi na pointi 31, 32.
Steve we. Ndugu yangu we. Usilie sasa ndugu yangu, usilie bana. Usilie sasa ndugu yangu. Kwa hiyo sasa maana leo basi walau hata
Na kuhakikishia Oscar, mnyama hatoki. Shika.
Shukrani sana. Pesile kulialia na tayari ushaona machozi yanamlenga, amemaliza kwamba leo mnyama hatoki. Mimi ni mwamuzi wa kati naitwa Oscar Nixon, Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security, mabingwa masuala ya ulinzi ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, na ukiwaona mambo yanakuwa bomba zaidi. Tunao pia Mapembe Cargo, hawa wenyewe wanasafirisha mizigo, ama ukihitaji kuagiza mizigo kutokea China kuja Tanzania basi waone Mapembe Cargo. Tunao pia Robi Sportswear ambao wenyewe ni wauzaji wa viatu vya aina zote, ukihitaji raba kali ama kiatu chochote kile unawaona, na wanapatikana Dar es Salaam Kariakoo, jirani na Big Bone Shell. Tunao Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba, Tanzania Prisons na Polisi Tanzania. Tunao vile vile GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya XCMG. Na vile vile kumbuka pia tunao IKEA Technology. Hawa ni wauzaji wa kompyuta na laptop na wanatoa ushauri wa kiufundi ama wa kitaalamu kuhusiana na bidhaa za laptop na kompyuta pia. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na nikufahamishe kwamba hii ndio Irizar yenyewe ambayo Steve Kulialia anatamba, Irizar i6 au sio? Irizar i. Umeiona bana, chuma Mercedes Benz anakuambia hakuna sababu ya Azam kufanya vibaya. Hii ni Mpenja TV.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.